Yes, bwana hali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Nikukumbushe kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, kitu cha msingi ambacho unatakiwa ufanye pindi unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia hapo maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, fanya gusa maandishi alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kugusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa mwanafamilia ama miongoni mwa watu muhimu ambao watakuwa wanapata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku kwenye YouTube channel yetu. Yes, bwana, kunako Nyundo Sports leo tunakusogezea taarifa ambayo imeshika vichwa vingi sana vya habari kwenye mitandao mingi ya kijamii, taarifa ambayo imeshika vichwa vingi vya habari kwenye media nyingi jioni ya leo, ambapo baada ya kusubiri kwa muda mrefu juu ya kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Club. Ifahamike tu ya kwamba klabu ya Simba mpaka sasa ilikuwa haina kocha mkuu, ni takriban kama miezi miwili tangu aondoke kocha Pablo, na badala yake timu ikawa chini ya kocha msaidizi ambaye alijulikana kwa jina la Selemani Matola. Kukawa na maneno mengi sana akawa amezuka, kila mtu anaongea kwake kuhusiana na nani ambaye anakwenda kukamata gurudumu la kocha mpya wa Simba Sports Club. Wapo watu ambao walikuwa wanasema kwamba kocha mpya wa Simba atakuwa anatokea kwenye klabu ya Al Ahly, na kila mtu anaongea kwake. Mwisho wa siku jioni ya leo taarifa imeenda kuwekwa wazi rasmi, ambapo baada ya klabu ya Simba yenyewe wameweza kupost ya kwamba kwa sasa lile jaramba la kocha Pablo linakwenda kukamatwa na jamaa ambaye anajulikana kwa jina la Zoran Maki. So kupitia kwenye ukurasa huo wa Instagram wa Simba Sports Club walikuwa wameweka wazi ya kwamba kwa sasa kocha huyu ambaye ni Zoran Maki, raia wa Ureno, anakwenda kukamata gurudumu ama anakwenda kuvaa viatu vya kocha Pablo na anakwenda kuendeleza pale ambapo kocha Pablo alikuwa ameishia, na mkataba halisi ambao amegewa kocha huyu ni muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo klabu ya Simba wataweza kukaa na Zoran Maki kwa muda wa mwaka mmoja, na lengo kuu ilikuwa tu ni kuhakikisha ya kwamba anawavusha kwenye nusu fainali ya mataifa ya Afrika. Ndicho kipengele ambacho klabu ya Simba wanakihitaji na ndicho kipengele ambacho kiliweza kumfanya kocha Pablo achemke, na ndicho kipengele ambacho kilimfanya kocha Pablo aishie hapo kwenye uongozi wake. Kwa hiyo Zoran Maki yeye amejipiga kifua ya kwamba ataweza kuivusha klabu ya Simba kutoka kwenye hatua iliyofikia ya robo finali mpaka kuvuka kwenye nusu finali, na ikibidi waweze kuchukua ubingwa mzima. Bwana, hiyo ndio taarifa ambayo tulipanga tukuletee mfuatiliaji wa YouTube channel yetu kuhusiana na klabu ya Simba kumtangaza rasmi kocha huyo Zoran Maki kwamba ndiye kocha mkuu kuanzia sasa, ni raia wa Ureno na atakwenda kutumikia klabu ya Simba kwa muda ya mwaka mmoja. Fanya kama unaangusha comment yako kwa chini hapo kuongea lolote kuhusiana na taarifa hii, ama ukiongea lolote kuhusiana na uwepo wa Zoran Maki kwa klabu ya Simba, unahisi kwamba atawavusha? Angusha comment yako kwa chini alafu tutapita nayo. Kama mtazama hii video ukasahau kusubscribe, usisahau kusubscribe.